Kukaribishe kwenye madhabahu ya Bwana Yesu Kristo. Leo nataka nikufundishe jambo litakalokusaidia. Hizi ni ishara ambazo Mungu anataka ukae chini ya kanisa au chini ya mtumishi fulani kama msaidizi. Usikimbilie kwanza kujenga madhabahu. Kama nilivyosema kwenye wito, Mungu anapokuita Yeremia 1:5 anakuambia kabla ya kukuumba na alikujua, na kabla ya kukutoa na alikutakasa, nikakufanya nabii wa mataifa. Na tunaangalia kwenye Biblia watu waliitwa kwa namna tofauti tofauti. Tunaona wengine waliitwa kuwa mitume, wengine manabii, wengine wachungaji, wengine wainjilisti, wengine walimu. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 11, lakini pia ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari ule wa 28. Lakini pia tunaona katika wito watu waliitwa tofauti. Tunaona Timotheo alikuwa chini ya Paulo, lakini pia tunaona Elisha alikuwa chini ya Elia. Lakini pia tunaona watumishi mbalimbali. Tunaona kwa mfano Joshua alikuwa chini ya Musa. Na huduma zinaweza kubadilika au Mungu anaweza kutupa huduma tofauti tofauti kulingana na yeye jinsi alivyopenda, kwa sababu alipopaa juu akateka mateka akawapa watu vipawa. Ukisoma kitabu kile cha Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 7 mpaka 12. Kwa hiyo moja kwa moja nataka nikuoneshe, unapoona kwenye ulimwengu wa roho haujengi madhabahu, ila unatumika chini ya mtumishi fulani au chini ya kanisa fulani, basi Mungu amekuita pale ili uende ukatumike chini ya mtu. Kumbuka kuna neema mbili tofauti. Kuna neema ya kujenga madhabahu na kuna neema ya kutumika chini ya madhabahu fulani. Kwa kuna watu wamepewa mamlaka, na asilimia kubwa ya watu waliopewa mamlaka ya kujenga madhabahu, asilimia kubwa ni mitume na manabii. Lakini wale wachungaji, wainjilisti na walimu, asilimia kubwa wao wanapewa neema ya kuchunga makanisa ambayo huenda yamejengwa na mitume na manabii. Tunaona mitume wale 12 walikuwa wakipita wakijenga madhabahu, lakini walikuwepo wanaachwa watu baadhi, labda wakina Priscilla, tunaona wakina Timotheo, tunaona wakina Tito wanapewa kuchunga madhabahu fulani ambayo yalijengwa na mitume wakina Paulo, wakina Petro, wakina Yohana. Kwa hiyo kwa namna tofauti tofauti lazima ujue wito wako umeitwa vipi, na hilo utaoneshwa kwenye ulimwengu wa roho, au sauti ya Mungu itakwambia, au kitu kwenye ndoto na maono Mungu atakuonesha. Kwa hiyo atakuonesha kama unatumika chini ya mtumishi fulani, Mungu atakuelekeza, Mungu atakuonesha, Mungu atakuongoza. Nafanya hivyo. Lakini pia Mungu akikuonesha unajenga madhabahu, na pia tumika kwa namna hiyo. Ukizingatia kile Roho Mtakatifu anachokisema, ndipo neema yako itakapokuwa pale, na hapo ndipo utakaposhinda. Maana usipofanya hivyo na usipozingatia sauti ya Mungu, ina maana kuna vita ambavyo hutovishinda. Kumbuka kusoma kitabu cha Waefeso 6 mstari ule wa 10 mpaka 18, anakuambia hivi, vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya. Na watu ambao unakuta wamepewa neema ya kujenga madhabahu, ina maana wamepewa mamlaka kubwa zaidi. Lakini wale wanaopewa mamlaka ya kusimama chini ya madhabahu fulani, kumbuka yale madhabahu yanakuwa yameshasimama, yana msingi. Kwa wewe unatumika chini ya kivuli cha madhabahu fulani. Kwa hiyo hapo ina maana vita yako inakuwa si kubwa, maana vita inamshambulia yule ambaye amepewa neema ya kujenga madhabahu. Na wapenda, zingatia kile ulichoambiwa kwenye ulimwengu wa roho, na hapo ndipo utaweza kutumika vizuri, na hapo ndipo utaweza kushinda majaribu, na hapo ndipo utaweza kufanikiwa sana. Lakini yale madhabahu ambayo Mungu hajakuelekeza kwenda kutumika chini yake, au Mungu anayokuonya, au watumishi Mungu anaokuonya, basi zingatia, sikiliza sauti ya Roho Mtakatifu na ifanyie kazi. Na hapo ndipo kutii. Maandiko anasema kutii ni bora kuliko sadaka, lakini pia anasema kusikiliza sauti ya Mungu ni bora kuliko mafuta na beberu. Na tunaona kitu kilichokuja kumwangamiza Sauli si kwa sababu hakutoa sadaka, alitaka kutoa sadaka tena ng'ombe walionona, lakini Mungu alikuwa amemkataza kwamba Waamaleki wote waangamize, alikuwa amewaambia Waamaleki wote waangamize na watoto wao na ng'ombe zao na kila kitu chao, lakini yeye akashindwa kutii sauti ya Mungu, akaja na ng'ombe ili awatoe sadaka. Basi Mungu akamkataa na Roho wa Mungu akatoka kwake akaenda kwa Daudi. Na wewe usipotii sauti ya Roho Mtakatifu au kile Mungu anachokuelekeza na huduma yako, basi unakuta Roho wa Mungu anaweza kukuacha na uanze kutumika nje ya neema Alafu shetani ataanza kushinda. Ndio maana watumishi wengi wanashambuliwa, watumishi wengi hawana nguvu ya kiroho, watumishi wengi wanashambuliwa na roho chafu na wengi wanaumizwa, lakini si kwa sababu wangeshindwa, ila kwa sababu wanatumika nje ya kusudi la Mungu ambalo ameweka kwenye maisha yao. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.